Bana, wakati dirisha dogo la usajili likiwa bado liko wazi, mnyama Simba anaelekea kufanya mabadiliko makubwa ndani ya kikosi cha mnyama Simba, huku Young Africans pia nao wakiendelea na usajili. Tetesi ni kwamba mnyama Simba anahusishwa kuachana na baadhi ya wachezaji. Tukamwa tumfuate Shabani Mpira Pesa tuzungumze naye kwa kile ambacho kinaendelea katika dirisha hili dogo la usajili. Kwema ndugu yangu?
Kwema, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tuko salama kabisa.
Uko vizuri kaka?
Niko vizuri kwa 100%. Ijumaa imepita salama na nashukuru Mwenyezi Mungu niko salama.
Sawa. Maboresho katika kikosi cha mnyama Simba yanaendelea na tetesi zinasema ya kwamba Jean Charles Ahoua mnyama Simba mmemuuza kwenda CR Belouizdad Algeria. Nataka kufahamu kama mwana Simba, MVP huyu wa msimu uliopita ambao wengi wanasema hivyo, ni sahihi kwa mnyama Simba kuachana na Ahoua kwa wakati huu?
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu nimekuwa salama na namfahamu Ahoua na ana faida gani na mchango gani katika timu yetu ya Simba. Sasa taarifa hizi naziona katika mitandao, lakini bado sijapata rasmi, na hata viongozi ukiwauliza bado hawajaamua kutoa majibu yaliokuwa sahihi kwamba wanamuuza au atazidi kuendelea kubaki. Lakini upande wangu Jean Charles Ahoua ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye ana thamani sana kwenye klabu yetu na ni mtu ambaye kafanya makubwa sana katika klabu yetu. Kama ofa imepatikana, Simba hawana vipengele vya migogoro na wachezaji. Ikipatikana ofa mtu anatoka anakuja mtu mwingine. Kwa hiyo kama kuna ofa mzuri klabu inaingiza kipato kizuri, watakapomtoa mimi niseme kila laheri, nadhani tutauza kwa faida. Tumenunua kwa gharama ndogo, lakini tutauza kwa faida, tunapata faida. Kwa hiyo kama kweli kaondoka, basi tuseme tunamtakia kila laheri na uhakika nafasi yake atatafuta mtu mwingine atakuja kulikava nafasi yake vizuri.
Shabani, wanasema ya kwamba mchezaji bora timu huwa haimwachii kirahisi. Tumeona kwa Young Africans Clement Mzize, wanasema walikata ofa bilioni 5 wakambakisha. Mnyama Simba anakwama wapi? Nyinyi mnaachia wachezaji wazuri ambao wanaonekana kuwa na faida kubwa kwa klabu na
Mpira kuna faida mbili. Unanunua kwa gharama ndogo, unauza kwa gharama kubwa. Na sio kila bora auzwi, sio kweli. Ukiona hivyo kuna propaganda za kwamba anatakiwa lakini hatakiwi, na hayo maneno yanafanyika sana Tanzania. Simba tumeuza wachezaji wenye thamani zaidi ya Jean Charles Ahoua, lakini wamekuja wengine wenye thamani zaidi ya hata Jean Charles Ahoua. Kwa hiyo mimi niseme kama tulitoa Samatta na hakawa bora mpaka leo anacheza Ulaya, unataka kuniambia hamna mtu ambaye alikuja kulikava nafasi ya Samatta mpaka leo? Kama aliondoka Emmanuel Okwi na wakaja wengine, hakuna wengine. Hamna mtu alikuwa anamjua Meddie Kagere. Lakini Meddie Kagere alikuja akacheza, lakini kabla ya Kagere kuna watu walicheza. Kwa hiyo mimi niseme kama atatoka, jicho litaona, litatafuta mwingine. Hamna mtu yote alikuwa anamjua Jean Charles Ahoua kama ni mchezaji wa staili gani. Scout ya klabu ya Simba na uweledi wao walimuona, ndio maana walimleta. Leo tutakapomuuza hamna doubt kwamba tunatoa mchezaji bora, tutashindwa kupata mchezaji bora. Mimi sikubali kwa kitu, labda uwe kuwe na ujanja ujanja. Wachezaji wapo, ukiuza kwa gharama unapata mchezaji mwingine, ila na wewe utoe gharama. Kwa hiyo kama wana uhakika watapata mchezaji ambaye ana uwezo zaidi ya Ahoua, auzwe ili klabu iingize kipato kupitia kuuza wachezaji, na upande fulani unampanulia mchezaji wigo, na hata mchezaji atamwambia mwenzie klabu ile ukienda ukipata timu nyingine inakubali kuuza kuliko kumng'ang'ania mchezaji, alafu mwisho wa siku anabaki nyumbani anakuja kuuza machungwa ya kumenya hivi na kisu. Sasa sisi Simba tuko huko. Mimi niseme kama Ahoua amepata timu na klabu itamuuza kwa gharama, nimeona mkataba wake umebaki kama miezi 6, wamuuze watafute mchezaji mwingine, kwa sababu mpaka mchezaji anadiriki kuzungumza na timu nyingine, ina maana inawezekana akili yake haiko tena kwenu. Utamlazimisha kubaki, mwisho wa siku atakuja kuwa kosti, mtamlaumu bora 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 bora, mumuuze, mtafute mtu aliyokuwa tayari aje kupambania, kwa sababu namba 10 au Ahoua sio mchezaji mpira peke yake duniani, wapo wengi. Ila je, jicho lenu linaona kumpata mwingine? Hilo ni swali lingine. Kwa hiyo mimi niseme kama kauzwa, nimtakie kila la heri.
Kwa maboresho ambayo yanaendelea katika kikosi cha mnyama Simba, tumeona Awesu ametolewa kwa mkopo, Mzamiru Yassin ametolewa kwa mkopo, lakini pia kuna tetesi zinamhusisha Joshua Mutale, Steven Desse Mukwala. Maboresho haya ambayo yanafanyika kwa mnyama Simba, huna shaka kabisa na kikosi hiki ambacho kinakwenda kwenye mechi ngumu kweli za kimataifa, ligi ya mabingwa barani Afrika?
Simba tuna benchi la ufundi limefanya mabadiliko.
Nimeona kuna kocha wa viungo, kocha wa magolikipa, kuna kocha msaidizi katambulishwa leo, then kuna mwalimu mkuu naye katambulishwa naye yupo. Mwalimu aliyekuja lazima ana staili yake ya kucheza na mifumo yake. Inawezekana wachezaji ambao wanatolewa kwa mkopo, kwanza Mzamiru Yasini, Awesu walikuwa hawapati nafasi katika kikosi chetu. Inawezekana watakapoondoka timu watakazoenda watapata nafasi ya kucheza. Lakini la pili, mwalimu aliyokuja hatujui yeye mifumo yake anahitaji wachezaji wa staili gani, na nimeona amependekeza wachezaji wanne au watano waende kuongezewa kwenye kikosi chake. Sasa kama wanatakiwa wachezaji wanne au watano, mwalimu ataangalia na wale waliokuwepo atajazia nyama. Waliondolewa walikuwa wapate nafasi, waache wakapate nafasi. Awesu ameenda kwenye timu ambayo inacheza shirikisho, nadhani timu ya polisi Kenya. Ni timu mzuri ambayo na wao wametupa mchezaji Mohamed Bajaber, nadhani yupo, lakini na wao tuambie wamepata kitu chenye thamani kama Mohamed Bajaber. Awesu alikuwa hapati nafasi tu Simba kutokana na vipaji vilivyokuwepo, lakini kwenye timu ya polisi atawasaidia, na tuambie wana Simba, Awesu tunamtakia kila laheri na ni mchezaji mzuri na tunathamini mchango wake katika klabu yetu na tunajua uwezo wake. Mwenyezi Mungu amnyoshee atakapolikava vizuri, kama viongozi au benchi la ufundi litamuona anafaa watamrudisha, kwa sababu nimesikia wamempeleka mkopo. Na hata Mzamiru Yasini katumika kwetu zaidi ya miaka 10 11 kwa mafanikio, ni mchezaji mzuri. Wakati umefika katafute challenge nyingine, na inshallah na uhakika wachezaji wote waliotoka watakapoenda wataenda kuform vizuri na maisha mengine yataendelea, nafasi zao zitalikava watu wengine.
Kwa upande wa Mukwala, Joshua Mutale, huna wasiwasi nao akiondoka kama tetesi zinavyosema?
Steven Desse Mukwala mshambuliaji mzuri, lakini hapa katikati kama alipoteza kidogo mwelekeo. Sasa inawezekana mwalimu ameona CV zake na amemuona jinsi alivyo, labda anahitaji mchezaji mwingine ambaye yuko tayari kwa 100% kuja kucheza, labda atakuja kumsaidia katika timu yake. Lakini Desse sio mchezaji mbaya na sina hakika kama mwalimu atakubali aondoke kwa staili ya yule mwalimu, sababu mwalimu anahitaji wachezaji kama wale. Sasa tetesi zimekuwa nyingi leo, ukiangalia tetesi wachezaji wengi wa Simba wanatolewa mikopo, lakini wengine tunaona bado wapo. Lakini ukiangalia tetesi katika sajili tumeshawekewa tetesi wachezaji karibia 10, wakati mwalimu anahitaji wachezaji 4 5. Kwa hiyo mwisho wa siku tusubiri tarehe 30 nadhani ndio dirisha linafungwa, tutajua aliyebaki na mtu aliondoka ni nani, na ukweli utajulikana. Lakini leo maneno mengi yamesemwa, ila ukweli mwisho wa dirisha ndio tutakuja kujua.
Nickson Kibabage naye anahusishwa kujiunga na kikosi cha mnyama Simba. Ni tetesi hizi. Kwa upande wako, kama ni kweli, ni sahihi kwa Nickson Kibabage kukaa ndani ya kikosi cha Simba?
Nickson Kibabage nadhani fullback namba 3 ambayo Simba walichukua Nabi Kamara kama mgeni na walichukua Mligo kama Mtanzania mzawa. Mligo amecheza amelikava, lakini Nabi Kamara baadaye kaonekana namba 3 bora akalikave namba 6 au kiungo, na amecheza kiungo amelikava vizuri. Mimi kwa maono yangu na mawazo yangu sipendi kuingilia sana kazi ya mwalimu, lakini sioni tofauti kati ya Kibabage na Mligo, sioni tofauti. Na fullback namba 3 inahitaji aje mtu ambaye atakuja kuleta changamoto kwa Mligo, ambaye moja kwa moja amekuja kwenye kikosi, ameingia katika kikosi, na hata mechi alizocheza kama ni makosa ambayo kila mtu anayafanya, lakini ni mchezaji ambaye tumemuona anafanya vizuri na uwezo wake kila mtu kauona. Mligo atafutiwe fullback ambaye atamletea changamoto, na mimi naona kwa hapa Tanzania watafute fullback wa kigeni ambaye aje kulikava hiyo nafasi. Kuna ma fullback wengi wanazungumziwa, nimeona kuna yule Ndau wa Al Hilal Mdumani ambaye tulimkosa Hedi au tulimkosa kwenye dirisha kubwa, nimeona mkataba wake umeisha na yuko tayari, kama inawezekana anaweza akaja kuleta challenge kwa Mligo. Sioni nafasi ya Kibabage kama itamletea challenge Mligo. Yaani ni watu ambao naweza kusema wanafanana, na tuko kwenye mashindano makubwa, tuna mechi 4 za kimataifa ngumu, la bado ligi ndio kwanza tumecheza mechi 5, tunaona watu wanasajili wachezaji ambao wana kasi na wako vizuri. Lazima tafute watu, akitoka mtu akiumia mtu najua anaingia mtu ambaye anakuja kufanya vizuri. Sasa sioni utofauti kati ya Kibabage na Mligo, then siwezi kuingilia sana, siwezi kujua mwalimu ameona nini kwa Kibabage, lakini kwa upande wangu sioni nafasi ya Kibabage kwenye fullback namba 3 chini ya Mligo, zaidi ya kutafuta mwingine zaidi ya ambaye anamzidi uwezo Mligo ili aje kumchallenge Mligo.
Kikosi cha mnyama Simba kinakwenda kwenye mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara, lakini kuna kasumba, kuna maneno yanaendelea kwa chini kwa chini. Tumeona baadhi ya mashabiki wakihamasisha na kuzungumza kwamba wao hawatakwenda uwanjani.
Kwenye mchezo huu. Vipi kwa upande wako? Bila shaka umelisikia hili.
Mi kwanza niwaambie wana Simba wasiingie kwenye mkumbo wa watu ambao hawaelewi logo ya Simba maana yake ni nini. Simba ni klabu ya mpira, na kwenye mpira kuna sheria za dakika 90 ambazo ni sheria 17. Then kuna matokeo ya mpira matatu. Kuna kushinda, kutoka sare na kupoteza mechi. Kama ulikuja Simba mwenyewe kwa mapenzi yako, kama ulikuja Simba mwenyewe bila kusukumwa na mtu, ina maana ulipenda logo ya klabu ya Simba. Kama ulipenda logo ya klabu ya Simba, lazima ufuate sheria 17. Kama ulipenda logo ya klabu ya Simba, lazima ufuate matokeo matatu ya kwenye mpira, hata kama la mwisho linaumiza, lakini kuna nyakati ngumu na kuna nyakati zilizokuwa salama. Kwa mshabiki yoyote anayemshawishi mwenzie asiende mpirani kwa sababu Simba imefanya vibaya, huyo sio mshabiki wa klabu ya Simba, bali ni mshabiki maslahi kwenye Simba. Kwa sababu kama unaipenda Simba, Simba katika miaka minne tuliyopoteza, hatujapoteza kama walivyopoteza miaka minne wenzetu ambao na wao walipoteza miaka minne. Simba katika miaka minne tuliyopoteza kwenye kimataifa tumefanya vizuri, ligi ya ndani tumefanya vibaya. Na sio vibaya ya kwamba tumekosa mpaka nafasi ya kushiriki mashindano ya kimataifa. Wenzetu walipoteza miaka minne kwenye kimataifa, wanatolewa raundi ya mwanzo, lakini wenzetu walipoteza miaka minne mpaka mashindano ya kimataifa wenyewe walikuwa wanasuasua. Lakini sisi kuna miaka minne mashindano ya kimataifa tumecheza robo nyingi. Kwenye miaka minne mashindano ya kimataifa tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Sijaelewa kwa nini mtu anamshawishi mshabiki mwenzie asiende uwanjani kwa sababu timu haifanyi vizuri. Hiyo ni unafiki na ni kitu ambacho mimi nasema sijiungi mkono. Na kama umeipenda Simba kwa mapenzi yako na mahaba yako, hujashikwa mkono na mtu yoyote, hauwezi kusema iko kitu. Kama unategemea timu ishinde, bosi ya furahi akupe riski ya kuwapa familia yako chakula, wewe hautakuja uwanjani. Kama unapenda Simba kama klabu ya Simba kwa sababu ya logo yake na umependa kwenye mpira na matokeo matatu, basi tukutane Meja Isamuhyo dhidi ya Mtibwa Sugar na tujiandae mechi dhidi ya Esperance. Lakini mashabiki wanao doubt kuhusu kwenda uwanjani kwamba watu wasiende na kujifanya wana nguvu, hao ni wachache kuliko wanaokuja uwanjani. Mimi niwaambie, Simba ni klabu ya mpira. Kama maisha yako ulitegemea uzungumze propaganda na porojo uishi kwa sababu ya Simba, basi Simba ikipoteza mechi, kama upate riziki ya kula, tafuta kazi nyingine, chonga hata machungwa utapata pesa.
Sawa sawa.
Yes.
Kocha msaidizi umemuona, tumalize na hili hapa. Kocha msaidizi kutoka South Africa amewahi kuhudumu katika kikosi cha Mamelodi Sundowns wa vijana chini ya miaka 19. Katambulishwa kama kocha msaidizi Christopher Bergman ametambulishwa kama kocha msaidizi ndani ya klabu ya Simba.
Nadhani Simba wameongezea nyama kwenye benchi la ufundi na iko ni kitu bora. Benchi la ufundi mara nyingi linakuwa lina maeneo mengi ya kushauriana na kufanya vitu vingine timu iweze kufanya vizuri. Niwapongeze kwa kuongeza mwalimu msaidizi kwenye benchi letu la ufundi, na hakika atakuja kusaidiana na wale walokuwepo. Mategemeo yetu na matarajio yetu timu yetu kufanya vizuri. Kama kuna sehemu kuna mwanya basi ukazibwe. Tukirudi kwenye ligi turudi vizuri, tukirudi kwenye klabu bingwa tufanye vizuri. Leo benchi la ufundi na ndio kitu ambacho kinatengeneza matokeo ya sisi kupata ushindi uwanjani. Sasa kama wameona anahitajika mtu mwingine kuja kulikava, niwapongeze kwenye hilo, ila niwaambie wale wa benchi la ufundi wanahitaji msaada kutoka kwetu mashabiki na wanachama. Lazima tusapoti kile wanachokifanya, na wao benchi la ufundi pamoja na wao wachezaji wajue kwamba sisi malipo yetu sio mshahara wa pesa. Malipo yetu kazi yao wanaitengeneza tupate matokeo uwanjani ndani ya dakika 90 tuweze kufanya vizuri. Kwa hiyo niwatakie kila laheri na niwapongeze viongozi kwa kuleta mtu kwenye benchi la ufundi wa kuongeza nyama, na wale wengine wa mwalimu wa viungo pamoja na wa makipa na kocha msaidizi, na uhakika na wale waliowakuta watatengeneza kitu kilichokuwa sahihi. Basi tutarudi kwenye ligi tukiwa na nguvu, tutarudi katika klabu bingwa tukiwa tuna nguvu, na inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia tutafanya vizuri. Lakini la msingi zaidi niwaambie wana Simba, mechi yetu dhidi ya Mtibwa Sugar, mechi yetu ya 6 kwenye ligi, tuko katika harakati ya kuhakikisha tunachukua ubingwa wa ligi Tanzania bara. Support yetu inahitajika kama mwana Simba, tukutane Meja Isamuhyo. Kama mwenyekiti wa Mpira Pesa, nitatoa gari kuelekea Meja Isamuhyo na nitachukua vijana wangu tuhakikishe tunaisupport Simba mpaka mwisho wa maisha yetu, na inshallah Mwenyezi Mungu tutamfunga Mtibwa, then tutapata pointi 3.
Baada ya Mtibwa mnakwenda dhidi ya Esperance de Tunis. Mnyama Simba nafasi ya kufuzu hatua ya robo finali, Shabani Mpira Pesa, unaiona?
Ndio maana naona viongozi wetu wanaimarisha benchi la ufundi na kuna baadhi ya sajili wanazifanya kimya kimya, hawataki propaganda wala kelele.
Then wanajua ugumu wa haya mashindano kwa sababu sisi sio wageni. Leo mpaka tumekuwa nafasi ya 5, na maana sisi ni wakongwe kwa mashindano. Wanajua mchezaji gani atakuwa akiingiza dirisha dogo atakuja kulikava kwenye hiyo nafasi. Kwa hiyo mimi kitendo cha viongozi wangu kuwa kimya, wanafanya usajili wa dirisha dogo chini ya mzee wangu Magoli, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba, na hakika Magoli katuletea watu wengi sana ambao wamefanya mazuri kwenye klabu yetu. Hata sasa hatawaona wazuri wakuja kulikava nafasi, na wale Simba kelele watanyamaza, wote tutakuwa katika mstari mmoja. Ila bila ya nguvu moja hatuwezi kutoboa. Kama umependa Simba kwa mahaba yako, narudia tena, kama hujashikwa mkono na mtu, kama hujaja na lori la nyanya, kama hujaja na treni ya mizigo, kama hujaja kwa kuungaunga na baskeli, si ukaja Dar es Salaam ukaipenda Simba kwa moyo wako, tukutane Meja Isamuhyo na tusapoti timu yetu. Kama umekuja kwa maslahi kwenye klabu ya Simba, basi baki nyumbani, waache wanaoipenda Simba yao, na inshallah Mwenyezi Mungu atatufungulia na kila Mtanzania atajua Simba kitu gani nafanya.
Shukrani sana Shaban.
Nashukuru sana kaka.